Lakini kitendo cha wazee kuja kwenye na kuzungumza kinauvunjia heshima uongozi ambao uko madarakani, kwamba ni uongozi ambao bado unapelekeshwa na wazee ambao wako wanajiita wazee wa timu. Yaani maanake uongozi umeshindwa namna ya kuwafanya hawa wazee kukaa mbali na timu, ila bado hawa wazee ndio ambao wanaiendesha hii timu, lakini front tunaona watu wengine. Ndio maana pia hata kwenye press yao wanatumia jengo hilo la Young Africans ambalo ndio jengo la klabu ambayo ina rais, ina makamu wa rais, ina CEO, ina afisa habari.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kinanipa mashaka na utendaji wa baadhi ya viongozi wa Young Africans. Wanaruhusu vipi wazee waje kuizungumzia klabu tena kwa kupeleka shutuma kwa watu fulani ikiwa wao wapo ndani ya klabu na lakini pia wao wanaelewa namna ambavyo mpira jinsi ulivyo, au labda pengine watuambie kwamba hawajui mpira, wanaushabikia mpira lakini hawajui mpira.
Yes, sir. Yeah. Mpira.
Hapo tutawaelewa kwa sababu kuna tofauti ya kujua mpira na kushabikia mpira.
Na kushabikia tu. Okay.
Kujua mpira yani maanake mpira wewe unauishi. Yaani mpira lazima uchambuliwe. Hakuna mchezaji ambaye hafanyiwi uchambuzi. Hamna mchezo ambao haufanyiwi uchambuzi. Yaani siku hizi mpaka basket watu wanachambua.
Oh, yeah.
Useme mpira wa miguu, kwa lazima watu watachambua. Tunaonavyochambua hawakuonei. Wanazungumza matatizo ambayo yanaonekana. Yamezungumzwa sana masuala ya Yanga kuhusu kuto kutumia vizuri nafasi ambazo wanatengeneza. Ni ukweli hiyo, hiyo ni fact wala sio opinion. Tunazungumza makosa ya Yanga kwenye eneo la kujilinda. Hiyo ni fact wala hata sio opinion. Kwa sababu kweli wanafanya makosa ndio. Na ndio maana Yanga anaruhusu mabao kwenye mechi 20, mechi 12 wameruhusu magoli. Manake hilo ni tatizo, ndio maana ambao watu wanalizungumza.
Address.
Kwa hakuna mtu ambaye anachuki na Yanga. Kila mtu anazungumza kile ambacho kinaonekana kuhusiana na klabu ya Young Africans. Lakini kitendo cha viongozi wa Yanga kuachia jengo ili wazee wafanye presi tena wanaenda kuwashutumu watu kimewavua uweledi wa kazi. Yaani wameonekana sio watu ambao wanaweza kuiendesha klabu na kuifikisha sehemu inayotakiwa, kwa sababu ni watu wepesi kuruhusu baadhi ya vitu vitokea bila kujali kwamba vinaenda kuathiri kitu gani.
Sawa.